Ya, kwa majina naitwa Daniel Ndwiki, MCA Syokimau Mlolongo Ward. Leo ni siku ya furaha ambapo tunatarajia mgeni wetu wa heshima Madam Governor Wavinya wa Machakos County anapokuja kulaunch hii barabara ya Police Road Tongosip ambayo inawekwa lami na serikali yetu ya county. Kwa hivyo leo wananchi wanafurahia, hii barabara imekuwa ikisumbua watu sana, na leo vile tunaona imewekwa lami, kama MCA wa hii area nashukuru sana kwa sababu hii barabara nimeipigania kwa muda mrefu na sasa tunaona kazi yake imekamilika. Pia katika hii area ya Mlolongo Syokimau tuko na miradi mingi sana ambayo tunaendesha kupitia serikali yetu ya county.
One, two.
Tuko na barabara zingine mbili tutaweka lami ama Kapros ambayo ni Ibara Road, tutakuwa pia na Makanisani Road.
One, two, one, two.
Pia tumeweza kuwa na hospitali ambazo tumeinua kiwango.
One, one, two.
Phase 3 tumeinua kutoka level 3 to level 4, na pia tumejenga Syokimau level 4 hospital.
One, two. One, two, one, two.
Pia kama county tumejenga social hall ambayo iko karibu kumalizika, iko pale kwa ofisi ya MCA, pale kwa ofisi ya chifu ambayo iko 90% completion.
Kwa madigele lundu wita.
Pia tumeweza kupeana maji safi katika hii area. Tumechimbua bore zaidi ya 5 tangu nikuwe MCA, na sasa maji safi ile fresh tuna supply kupitia vikundi na kupitia kampuni ya Mafowasco ambayo ndiyo kampuni ya kusambaza maji katika hii area.
One, two. Mandike ndu wita lelo. Endo kulia engineer.
Kwa hivyo mimi kama MCA wa Mlolongo nashukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha ama ametuwezesha pamoja na serikali ya kaunti pamoja na gavana kufanyia watu wa Mlolongo ile kazi ambayo inaonekana.
Kulia, endo kulia, endo kulia tundu wita. Kiongozi. How are you, sir? Uko salama? Mr.
Ile wito ningependa kutoa ni kwa wakazi wa Mlolongo, tuweze kuweka siasa kando, tushikane kimoja, tuunge mikono viongozi wetu ama watuunge mkono ili tuweze kufanya ile kazi ambao walitutumia.
Paul. Mambo? Uko fiti kabisa? Very good. Very, very good. Eh, apitia hapa eh? Eh.
Sasa ni kama mwaka moja na nusu imebaki, bado tuko na kazi mingi sana ya kufanya.
Anatoka hivi eh? Ele, mwangalie roba.
Kwa hivyo watu wa Mlolongo Syokimau nawaambia mkanyangie siasa kidogo tuweze kufanya kazi.
One, two, one, two. Mic test. Mic test.
Wakati wa siasa ikifika, kila mtu atasimama na hesabu ile kazi ambayo amefanyia watu wale ambao wamemchagua.
Mic test. One, two, mic test. One, one, two, mic test.
Kwa hivyo mimi kama MCA niko furahi na anasema serikali ya kaunti tunashukuru, muendelee kutujalia kama sisi watu wa Mlolongo tuwafanyie wananchi kazi, maana tuko na matumaini kubwa sana.
Mlolongo oye! Mlolongo oye! Mlolongo mko sawa? Mko fiti? Mumeona barabara? Barabara tunayo hatuna? Barabara.
Wakati unaenda kwa hoteli unasafiwa chakula, unashukuru yule amekuserve, lakini pale behind the tent kuna mwenye kukoroga hiyo maneno. So gavana, nashukuru sana kwa sababu umefanya ile mambo inastahili fanyiwe watu wa Mlolongo. Na mimi kama MCA nilisema ya kwamba sitakuwa na vita na gavana. Somea mambo ya community development na niko pale. Unajua in community development tunasemaga ya kwamba in any government project it must be owned by the community at the planning stage, execution and also in supervision after finishing the project. You see, that is not what happened in this place. Na mimi kama MCA nikakaa kando, lakini nikasema ile sheria inahitajika, tutaenda pale tutengeneze ile sheria. Gavana atahitaji akuja afanyie kazi, tunampatia asubuhi na ndia atula kwa Akamba ndiye ni amiao. Juzi kuna sheria zilikuwa pale assembly tatu, yangu ikawekwa tiki, hizo zingine zikafanywa sijui nini, kuja siku nyingine. So hata ile sheria yote ya Mlolongo nikipeleka pale assembly naenda tik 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 tik, si ni sawa sawa? Hata wakati mwingine tulikuwa na chama hapa tukiongea mambo ya mashamba na hakusema huyu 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 alinipigia simu na hakusema. Tukakaa chini, komiti ya land ikakuja, tukanyorosha tik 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 tik, na kwa hiyo maneno ndio mnaona hii barabara inaendelea na mambo mengine kubwa kubwa. Kwa hivyo governor, tunasema asante sana, na mimi mwenyewe nasema mbele ya hii watu yangu wa Mlolongo Syokimau ya kwamba hakuna siku moja nitakaa mbele yako ukifanyia hii watu kazi. I will give you the good environment, I will support you fully, I will support you assembly na pia ground, ili hii watu yangu waweze kusaidika. Sio itakuwa sawa sawa? Kwa hivyo kwa hayo machache na mengi, gavana, nitakushukuru sana. Hii barabara hiyo hospitali kwa phase 3 hawa hawawezi kuaccess. Juu pale kuna hii barabara wamesema ya Soraya. So tunakuomba ukiwa na nganga, waziri wetu hapa. Unajua huyu mani SRA chairman, tafutia huyu jamaa kaploti aishi hapa. Ile mambo tumepata Mlolongo 90% iko kidole yake. Tulikuwa na yeye kwa lands, tukanyorosha title phase 3, tukanyorosha mambo ya mashamba hapa Sabaki, ikaweka tiki. Sasa ameenda roads, tumenyorosha mabarabara, tumenyorosha Mlolongo, tumenyorosha Syokimau. Si mambo iko sawa sawa? Kwa hivyo chama ni ile ka sehemu.
Tengenezea yeye aishi hapa. So Nganga, tunakushukuru sana kwa sababu Mlolongo Syokimau is in your heart. Na tunajua unaweza ukishikana na gavana, mimi nikiwa pale katikati. Hii barabara kuna uwezo ishikane pale Suraya na ile ya phase 3. It is possible. Ni wangapi wanasema inawezekana? Ni wangapi wanasema gavana anaweza? Ni wangapi wanasema kila kitu iko sawa? Sawa. So mimi sitaongea mambo mingi. Tunashukuru pia viongozi wa kanisa, tunashukuru pia chifu wetu hapa, tunashukuru hii barabara iko hapa juu inaitwa Makanisani Road, eh? Na gavana, wacha nikwambie kitu kimoja. Hata wananchi wakikuchukia, Mungu atakubariki. Juu Mlolongo Makanisani Road umewekwa lami. Sabaki Makanisani Road umefanya nini? So you are the best of the God. Kama uko pande ya Mungu, nani atakuwa kinyume yako? Situmalizie pale. Watu wa Mlolongo nawapenda. 2027 ikifika tutachapa siasa. Kwa safari hii ni kazi tunafanya kupitia gavana wetu, kupitia Machakos County Assembly. Na ya mwisho kabisa, hii kibao tumeipatia heshima ya gavana na familia yake. Na kwa sababu pale assembly sisi kazi yetu ni kutengeneza sheria. Sisi hatuna mambo mingi. Mimi sasa ni mtaalamu wa sheria. Sheria ya county, eh? Tukishirikiana na MCA. That's our work. Na who is disputing? Mimi ni expert wa law making in the Machakos County government. So kwa sababu baada ya miaka 10 niko kairo totesinga hii. Kwa kusema kweli. So Madam Governor, hii barabara tumeiname after you, ama after your father. Tukienda assembly tutapitisha. Manake the law requires the naming of the Lord iwe approved by the assembly. So hii executive order yako it's already like that. Tukienda pale assembly, nimeongea na chairman wa committee ya lands, hiyo mswada tutapitisha, committee ya hiyo barabara ikuje hapa na ya lands tukishikana, twende pale tupitishe hiyo barabara, hata kukuja yeyote ambaye hajui Mungu, hiyo barabara limeni na hiyo jina milele na milele. Amina. Mungu awabariki sana.